Wananchi. Chama cha Mapinduzi kipo kwa ajili ya kuwasaidia wananchi. Tumeleta mradi wa maji, tuna tenki tumejenga la milioni 500. Rais alitupa fedha pale, na mradi ule sasa kuanzia Januari tutaanza kusambaza maji. Lakini achia mbali hilo, tumeleta na umeme wa REA. Yako maeneo kwenye mitaa ya kata hii tumeuleta na watu wameanza kuwasha umeme. Niwaombeni na niwasihi, bado tuna safari ndefu ya kuleta maendeleo, na tunawaahidi tukiwepo na mwenyekiti wetu huyu wa mtaa na diwani huyu. Huyu diwani ndio mwenyekiti wa kamati ya maendeleo ya kata. Mnapomuingizia virusi, hakuna mradi ambao utapita mle, hakuna. Hata kama mnataka zahanati, mnataka vitu gani, wakianza kushughulika na swala la mradi kwenye kata, huyu watamkwamisha. Na ndio malengo yao kwamba sasa hivi waingize watu waweze kuikwamisha serikali, waingie mwakani waseme serikali hii haijafanya kitu chochote. Tutumie nafasi yetu ya tarehe 27 tukawapigie kura wagombea wa Chama cha Mapinduzi. Lakini nataka niwaambieni, sisi tunaingia 2020. Miaka 5 iliyopita hapajawahi kujengwa shule yoyote ile ya sekondari au shule ya msingi. Tumeleta milioni 560 tukajenga shule ya kisasa ya mfano pale Likombe. Tumekuja hapa Magomeni tumeleta milioni 560 tumejenga shule ya sekondari ya mfano ya kisasa. Tumekwenda Ufukoni tumejenga shule pale ya msingi. Tumekwenda kule Chiriko tumejenga madarasa 7. Sawa mzee, sio mwenyewe ulikuwa unapiga kelele muda ule, eh? Tukaangusha ile shule tumejenga. Mnataka nini? Nini mnachokihitaji? Lakini mmesema mnataka zahanati katika eneo tulilopigania hapa na diwani, hili la airport ambayo tumepewa, katika michoro iliyopewa tuliyochorwa pale pana sehemu ya kujenga zahanati kubwa. Tena mimi nikushauri tu, pale sio zahanati, tujenge kituo cha afya sasa, kwa sababu hii kata ni kubwa. Kwa hiyo naendelea kuwaambieni na niwapeni salamu za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan. Anawapenda sana wananchi wa jimbo hili, na ili mjue kama Rais Samia anawapenda wananchi wa jimbo la Mtwara mjini. Mimi wakati naingia kwenye jimbo hili, upatikanaji wa fedha za serikali huko nyuma, jimbo la Mtwara mjini lilikuwa jimbo la 189 katika majimbo yote. Sasa jimbo la Mtwara mjini kupitia comrade wenu mimi nikimwomba rais miradi, tumekuwa ni jimbo la tatu kwa upatikanaji wa fedha za serikali kuu. Nini tunatafuta? Tunatafuta nini? Na tukianza kuzungumza miradi iliyokuja kwenye jimbo hili, tutafute siku nzima tukae ndio tuzungumze. Huu mradi mnaoona wa maji huu una bilioni 19, una bilioni 3.4 na tuna milioni 500. Kata moja hii tunaizungumza, hatujaja kwenye OPD, hatujafika kwenye mabarabara, hatujafika kwenye shule za sekondari za kisasa, hatujafika kwenye taa za mabarabarani zinazowaka. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Nirudie tena kuwaomba wananchi, nendeni majumbani kwenu mkalale. Kama kuna mwanaume anajiona ana uwezo wa kufikiri, nenda kafikirie nyumbani. Tuna mitaa 111. Chadema amesimamisha mitaa 14, CUF amesimamisha mitaa 14. Alafu leo utasema wewe utaongoza. Unaongoza nini kama uwezo wa kuweka wagombea 111 umeshindwa? Alafu mnakuja kumnasema sisi tunataka wapi ndugu zangu?
Wenye wivu wajinyonge.
Na watajinyonga kweli safari hii.